Nimeachwa staki tena maswali, naenda bichi kula upepo wa bahari, na umwagilia moyo mziki kwa mbali, jimbo liko wazi, sema nitakubali.
Unanitaka eti unanipenda, unanitaka eti unanipenda,
Nimeachwa staki tena maswali, naenda bichi kula upepo wa bahari, na umwagilia moyo mziki kwa mbali, jimbo liko wazi, sema nitakubali.
unanitaka eti unanipenda, unanitaka eti unanipenda.
Hii hapa video ameiposti Diamond Platnumz katika ukurasa wake wa Instagram ikionyesha kionjo kifupi cha wimbo mpya wa msanii Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny Vanny Boy. Kulikuwa na maneno mengi sana kuhusiana na Rayvanny kuondoka WCB Wasafi, na kwa namna yake iliwaonyesha watu wengi kuwa aidha amegombana na Rayvanny, lakini video kadhaa ambazo Diamond amekuwa akiendelea kuzishare katika kurasa zake za mitandao ya kijamii kama Instagram, Twitter na sehemu tofauti tofauti zinadhihirisha kwamba Rayvanny ameondoka WCB, lakini pia hakuna ugomvi kati yao, kila kitu kipo sawa. Huu ni wimbo mpya ambao Diamond Platnumz kwa upande wake ameweza kuthibitisha kuwa Novemba 11 anaenda kuachia wimbo huu siku ya Novemba 11, 2022. Karibu sana, hii ni Connected ya About Bongo TV. Mimi naitwa Dylan DD3, sauti ya mjumbe wa burudani. Kama ni mara yako ya kwanza unaungana na mimi, hapo chini kuna sehemu imeandikwa subscribe. Fanya kama unaibonyeza hivi, alafu ukishaibonyeza mbele yake pia kuna sehemu ya kengele. Hiyo pia bonyeze, kwa sababu ukifanya hivyo itakuwa na urahisi mkubwa sana kwako na itakusaidia wewe kupata taarifa zetu kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi, na utajifunza mengi sana kupitia About Bongo TV kuna Connected Campus Talk, chocho za mitaa pamoja na copy and paste. Nataka nikupitishie na ufahamu ni nini ambacho ameandika Diamond Platnumz kupitia hichi kipande ambacho amekiposti akiwa anaimba wimbo huu mpya ambao bado haujatoka. Amethibitisha kuwa tarehe 11 Novemba atauachia wimbo huu. Baada ya kuposti hicho kipande, ameshika kama glasi ya wine hivi akiwa anakunywa kama kawaida. Macheni, mapete ni vitu vya kawaida kwa msanii Diamond Platnumz. Ameandika na kusema kwamba kama unadhani mwaka unaisha, basi jua ndio kwanza unaanza. Akaweka hashtag nitongoze, afu akaweka emoji ya chui, akaandika featuring, akaweka na emoji ya simba, akaandika sawa sawa na moto, yani akiwa anamaanisha kwamba nyimbo inaitwa Nitongoze, alafu Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz sawa sawa, ukijumlisha hapo unapata moto. Akaandika Novemba 11 Rayvanny, akaweka na emoji za mapafu. Aliandika hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa na maana ya kwamba anaenda kuachia wimbo mpya ambao utaitwa Nitongoze. Kwa mara ya kwanza katika harakati za kuandika alikosea akaandika Oktoba 11 baada ya kuandika Novemba 11. Tunajua Oktoba imeshapita, hivyo sasa hivi ni Novemba. Tarehe 11 Novemba ataachia wimbo huo. Baada ya kuposti hivyo katika ukurasa wake wa Instagram, baadhi ya watu walienda kuweka komenti zao na kuona kwamba okay, kumbe Diamond Platnumz na Rayvanny bado wataendelea kufanya kazi pamoja. Baba Levo yeye alicomment kwa kuweka emoji za kucheka nyingi sana, alafu akaandika de baba Simba, akaweka na emoji ya moto. Rayvanny Vanny Boy alicomment kwa kuandika FN Lion, akaweka na emoji ya Simba, akaweka na emoji ya moto pia. Diamond akamjibu kwa kumwambia New Year, New Year's about to be different, ameandika hivyo. Lakini Kim Kiando yeye pia alicomment kwa kumwambia kwamba ushindwe wewe sasa, akamtag Lukamba pale afa akamwambia ushindwe wewe sasa Lukamba. Lukamba akamjibu kwa kumwambia vijana wameona wanifariji, ameandika hivyo Lukamba. Lakini Next Level Music wenyewe, hii nafikiri ni katika page zile ambazo zina support muziki wa Rayvanny pamoja na Next Level Music kwa ujumla, imecomment kwa kusema kwamba Lion, wakaweka na emoji ya Simba. Mchaga OG mtangazaji wa Safi yeye ameandika Simba. Lakini Mwaki Msafi, huyu ni mmoja kati ya shabiki mkubwa sana wa WCB Wasafi, yeye alicomment kwa kuweka emoji nyingi sana za kucheka. Simba underscore wa Morogoro yeye alicomment kwa kuweka alama za moto. Hans Rafael 14 mtangazaji wa Wasafi yeye aliandika what a jam, akaweka emoji za makofi. Loni Boy msanii mpya chipukiza anakuja kwa kasi sana, yeye ameweka chemistry, akaweka na emoji za moto. Watu ni wengi sana ambao wamecomment, lakini pia Wasowiso, huyu ni meneja wa msanii, huyu alikuwa meneja wa msanii Meja Kunta, yeye aliweka emoji za mikono juu, akaweka emoji ya Simba, akamtag msanii Diamond Platnumz. Wali comment hivyo katika sehemu tofauti tofauti. Nikapita katika page nyingine, labda ningeweza kuona ni Rayvanny naye ameposti kipande ambacho amekipost Diamond Platnumz katika ukurasa wake wa Instagram, au kuna sehemu gani ambayo Rayvanny ameposti kuhusiana na wimbo huu mpya ambao utatoka tarehe 11 Novemba. Diamond amethibitisha hivyo. Lakini Rayvanny katika ukurasa wake wa Instagram hakuposti chochote, japokuwa alicomment katika ile posti ambayo aliposti Diamond Platnumz. Nikaendelea kufuatilia nani mwingine ambaye ameposti kupitia kurasa za Instagram, lakini Lukamba, mpiga picha wa zamani wa msanii Diamond Platnumz, kwa sasa hivi kama tunavyojua Lukamba hayupo tena na Diamond Platnumz, yeye pia ameposti kipande hichi katika ukurasa wake wa Instagram, kama ambavyo Kim Kiando alimwambia kwamba Lukamba ushindwe wewe, yeye pia akaenda akacomment kwa kumwambia kwamba bora nimejipatia nyimbo ya kumaliza nayo mwaka. Akaweka emoji ya kucheka pale, akamtag Rayvanny alafu akamtagi Diamond Platnumz. Kupitia hichi ambacho amekiandika Lukamba, Rayvanny naye alienda akacomment akaweka emoji za kucheka, lakini pia Kim Kiando aliweka emoji za kucheka. Wengine pia walicomment, comment ni nyingi sana kuhusiana na hichi ambacho amekiposti Lukamba katika peji zake za peji yake ya Instagram. Bwana, huo ni ufafanuzi kidogo kuhusiana na ujio wa wimbo mpya wa Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny. Si ndio? Unaonekana wimbo ni wa Rayvanny kwa sababu Rayvanny ndio wa kwanza kuandikwa, ni Rayvanny alafu Diamond Platnumz. Kwa hiyo inawezekana wimbo ni wa Rayvanny kwa sababu katika nyimbo ambazo zinatokaga, nyimbo yoyote ile, jina la kwanza la msanii ambaye ameandikwa basi ndio mmiliki halali wa nyimbo hiyo. Mimi nataka nione maajabu ambayo ataifanya msanii Diamond Platnumz na maajabu pia ambayo ataifanya msanii Rayvanny Vanny Boy katika wimbo huo. Hii ilikuwa ni Connected About Bongo TV. Mimi naitwa Dylan DD3, sauti ya mjumbe wa burudani. Andika kwenye comment hapo chini unafikiri kwamba kitendo ambacho anakifanya Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny Vanny Boy, kwa upande wako umekuchukuliaje cha kutoa wimbo mwingine mpya? Ni muda mrefu sana hatujasikia combination ya msanii Diamond na vile vile combination ya Rayvanny Vanny Boy. Mimi naamini kwamba itatoka bonge moja la chupa moja kali sana. Endelea kufuatilia About Bongo. Kama ni mara yako ya kwanza unaungana na mimi, hapo chini kuna sehemu imeandikwa subscribe. Fanya kama unaibonyeza hivi, alafu ukishaibonyeza mbele yake pia kuna sehemu ya kengele. Hiyo pia ibonyeze, kwa sababu ukifanya hivyo itakuwa na urahisi mkubwa sana kwako na itakusaidia wewe kupata taarifa zetu kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi. Na utajifunza mengi sana kupitia About Bongo TV kuna Connected, Campus Talk, chocho za mitaa pamoja na copy and paste.
Nimeachwa staki tena maswali, naenda bichi kula upepo wa bahari, na umwagilia moyo mziki kwa mbali, jimbo liko wazi, sema nitakubali.
Unanitaka eti unanipenda, unanitaka eti unanipenda,
Nimeachwa staki tena maswali, naenda bichi kula upepo wa bahari, na umwagilia moyo mziki kwa mbali, jimbo liko wazi, sema nitakubali.
Unanitaka eti unanipenda, unanitaka eti unanipenda,
Nimeachwa staki tena maswali, naenda bichi kula upepo wa bahari, na umwagilia moyo mziki kwa mbali, jimbo liko wazi, sema nitakubali.
Unanitaka eti unanipenda, unanitaka eti unanipenda.
Nimeachwa staki tena maswali, naenda bichi kula upepo wa bahari, na umwagilia moyo mziki.
Connected. About Bongo TV.